Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ukhty Jabu nipo live siku nyingine tena tunakutana. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe YouTube channel hii ili usiweze kupitwa na taarifa zote zinazohusu Uislamu. Leo tumekuletea taarifa inayomhusu mtu maarufu anayefahamika kwa jina la Pierre Liquid. Pierre Liquid juzi ametembelea ofisi za Al Hikma Foundation kwa Sheikh Kishki. Baada ya kutembelea katika ofisi hizo, mashallah amesilimu. Sitaki kuongea. Na baada ya kusilimu, mashallah Sheikh Kishki Allah mbariki, naye alimwahidi kumnunulia zawadi ya kanzu. Sitaki kuongea sana, moja kwa moja twende ukamuone Pierre akiwa dukani akiwa anachagua vazi lake zuri la kanzu.
Kilemba hicho hapo amewekwa, kanzu imekaa mahala pake, yuko vizuri kabisa, amependeza sana bwana Pierre. Hongera sana bwana.
Asante sana.
Kwanza unajisikiaje tangu katika siku ya jana ulivyobadilika na kuwa Muislamu na leo hapa upo? Kwanza niambie kabla ya kuzungumzia hili tukio la leo, mabadiliko gani yametokea katika masaa machache yaliyopita haya?
Kwa kweli mimi mwenyewe najisikia furaha, moyo wangu unasikia furaha kabisa. Yaani ni mtu ni mwenye furaha kwa katika moyo wangu. Nimefurahi kabisa. Na nilivyopiga vazi kama ile hapa nilifurahi sana sana. Kabisa.
Kutoka jana mpaka leo, niambie simu yako imekuwa busy kiasi gani?
Mimi busy mara nyingi sana, hata hivyo sasa hivi niko naongea na mtu kutoka Marekani. Umeona mwenyewe? Wa Marekani walikuwa wananiulizia bwana vipi bwana hongera bwana hongera, napewa hongera kutoka Marekani huko. Bwana Pierre hongera sana. Jina lako wasikia Salum. Nikamwambia mimi jina langu kwanza sasa ni Salum kabisa, Salum.
Bwana Salum, na leo Sheikh Nurdin Kishki jana alikuahidi kufanyia shopping na leo hatimaye amefanikisha na upo katika mavazi mazuri kabisa ukiwa umependeza. Unamwambia nini?
Bwana Kishki namwambia atabaki kubaki kuwa juu sana, atabaki kileleni Kishki. Kishki kama Kishki, atabaki kileleni. Juu mawinguni! Kishki!
Sawa bana, uliambia kwa sasa hivi jina lako ni Salum, umesema kama ambavyo ulivyosema hapo. Na ilikuwa kitu gani ambacho mwanzoni kilikuwa kinakukera, kinakuudhi kabla ya kuwa Muislamu?
Kuna kitu ambacho kilichonikera mimi ambacho kwa sababu mimi nimeshaacha kunywa pombe. Sasa kuna watu wa baadhi wakiniona njiani wana mlevi yule, mlevi yule. Watu ile mambo ya ulevi hawajaacha. Wanafikiri mimi wenzangu bado nalewa, kumbe ni wenzao nimeshaacha siku nyingi. Nimeacha kulewa. Kwa hiyo mwenzao sasa hivi mpya, nimekuwa mpya, niko fresh kabisa. Namshukuru sana Kishki.
Muda gani umeacha sasa?
Muda mwingi sasa huu karibu mwaka wa 3 sasa hivi.
Sawa sawa.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana Kishki.